Leo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, bondia HassanMwakinyo alikuwa akizungumza na kituo cha Wasafi FM chini ya mtangazaji Maulid Baraka wa Kitenge, ambapo katika mahojiano hayo bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Ronaldo amezungumza masuala kadhaa ikiwemo swala la yeye kucheza katika pambano hilo ambalo amekuwa akilisubiri kwa hamu kwa muda mrefu. HassanMwakinyo amezungumza juu ya pambano hilo na mkanda ambao atakwenda kugombania, huku mpinzani bado akiwa hajawekwa hadharani wala tarehe rasmi ya pambano hilo. Lakini HassanMwakinyo ambaye aliambatana na promotion inayosimamia pambano hilo wamezungumza kwa kirefu juu ya mustakabali huo mzima kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa.
Ya, mimi naitwa Karigo Godson Karigo.
Ndio.
Ni mratibu katika promotion inaitwa Puff Promotion. Sisi ni waandaaji wa mapambano ya ngumi na karibuni tumeandaa pambano na limefana sana, na sasa tunaandaa pambano la HassanMwakinyo, pambano la kutisha kabisa, pambano ambalo litachukua karibu nadhani Afrika yote itatikisika kwa pambano hilo.
Ndio. Jamani,
Hata duniani huko
Afrika lazima itikisike na dunia.
kuna pambano linakuja, Afrika itasimama na dunia.
na dunia na dunia.
Bana.
Tumeambatana na CEO wa Puff Promotion, anaitwa Fadhili Maogola, yeye ndo CEO wetu.
Puff Promotion. Ndio. Ndio. Bwana Fadhili, karibu bwana.
Kwa hiyo shughuli zote.
Hapa ndio Wasafi bwana.
Asante sana baba.
Ehe.
Kwa hiyo tuko na bondia champion huyu.
Sasa bana wewe.
Nadhani unapoongea habari za ngumi ya Tanzania,
Huyu bondia bwana wewe. Huyu sio msema maneno maneno. Unajua kuna mpiga maneno na bondia. Huyu ni bondia bwana.
huyu bondia
Hana maneno mengi, yeye ni ngumi tu dimbani pale. Bwana karibu bwana Mwakinyo bwana.
Asante sana. Asante.
Mwakinyo, unajua watu wamekumisi muda mrefu, unajua hujateremka kwenye ulingo.
Ndio. Ni kweli.
Sasa tumeambiwa hapa ili pambano linakuja ni kubwa, litashtua ulimwengu. Maana Afrika na dunia maana ni ulimwengu.
Ni ulimwengu.
Sasa hatujajua mpinzani kashafahamika.
kwa sababu ni pambano la mkanda, wapinzani wanaletwa na huu mkanda unaogombaniwa chama.
Ndio. Ni
Kwa hiyo wao ndo watatuambia mpinzani nani. Mpaka sasa hivi hawajatuambia. Kwa hiyo kwa sababu bondia yuko tayari kwa mpinzani yoyote. So unajua mwanajeshi hachagui pori.
Kwa achagui. Na unajua ukisikia pambano la kule Kenya wanaita pambano la kuwania mshipi. Yaani mshipi unajua basi anakuja mtu sawa sawa.
Mshipi lazima aje. Sababu wanaoshikilia mshipi huwa sio watu wa kawaida kawaida.
Wanaoshikilia mtu anayotetea na anakuja kuwania wenyewe huo mshipi.
Maana mimi siwezi nikakubali kirahisi rahisi kama ninaushikilia huu mshipi afu akaja mtu akauchukua kirahisi rahisi. Sasa inabidi ujipange.
Bwana
Mwakinyo amejipanga.
umejipanga?
Kama washabiki wanavyofahamu kwamba mimi ni mpiganaji ambaye kuna aina ya maisha na ndoto ambayo naziota tofauti na ambazo ziko kwenye vichwa vya watu wengine.
Ndio. Sawa.
Na ukiangalia hili pambano, nimekuwa hii nafasi nikiomba kama miaka 6 au 7 iliyopita ya kutamani kupigana mkanda huo, lakini nikawa sija qualify vigezo vyovyote na hawanioni kama naweza.
Ndio.
Kwa hiyo siku za karibuni hapa ndio wamenipa hiyo nafasi ya kwamba naweza kupigana kuwania huo mkanda, lakini tunasubiri mpinzani kwa sababu federation inayohusika na ule mkanda wao ndo wanaangalia mtu gani mwenye sifa anaweza kupigana na wewe. Haiwi tu bora upigane kwa sababu unataka kupigana.
Ndio.
Kwa kuwa ni jambo ninalo tayari nalo na naamini binadamu wote ni sawa tu. Kwa hivyo sioni kama kuna changamoto ya kusema sipigani kwa sababu sijui napigana na nani.
Ndio.
Kila mtu kanyonya kwa mamake.
Kwa faida tu ya
Kwani champion ndio.
champion, kwa faida tu ya mwanamichezo ambaye anatusikiliza hivi sasa,
Ndio.
Naam.
huu ni mkanda gani?
Nenda kwa
Inaitwa WBO, World Boxing Organization, ambayo kimsingi
Unaitwaje?
dunia huo.
haujawahi kuchezwa hapa tangu tupate uhuru.
Kwa unaingia katika rekodi ya kugombania huo.
Ya kufanya WBO, naam.
WBO huyo bwana wewe. World, lakini lazima utangulize neno world.
World, mshipi wa dunia.
Mshipi wa dunia. Toka tupate uhuru nchi 61 hii.
Haijawahi.
Tutarajie hili pigano litakuwa linachezwa lini, Karigo? Na bondia wetu najua atakuwa amepata taarifa mapema sana, iweze kumpa nafasi ya kujiandaa zaidi.
Tunakusudia sisi tunaamini tutapewa taarifa kutoka kwenye hiyo federation ya WBO, na nawaahidi kwamba Wasafi Media watakuwa wa kwanza kujua. Yaani tutakuja kutangaza hapa kwamba mpinzani
Hapa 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 bwana. Sasa mpinzani wa Mwakinyo huyu.
Huyo hapa.
fulani, na ikiwezekana Tutamtangaza Wasafi, lakini tutamleta physically, yani tutafanya kitu tofauti na watu wa promotion nyingine wanavyofanya, kwamba mnaletewa jina tu na picha. Sisi tutamleta physically.
Yani hawa pafu inaonekana wameingia kwa kasi katika masomo.
Tutamleta na tutamuonyesha kwenye media na ataongea kwamba kaja
Wako vizuri.
Ataongea bana, nimekuja hapa mimi nimekuja kupigana na Mwakinyo.
kupigana na Mwakinyo.
Sio kama ile mapromoter wengine wanakuletea bondia siku moja siku mbili kabla. Huyu atakuja hapa atafanya kwanza media tour ile.
Media tour.
Azungumza na vyombo vya habari kuna huko.
Litakuwa la tofauti kidogo, sio ile hijabu inatoa damu afu akipanda ulingoni unapiga makofi.
Bana wewe, bana wewe.
Ni mkanda mkubwa, na kama ambavyo unasema kwamba itakuwa ndio mara ya kwanza tangu nchi yetu imepata uhuru
Kubwa.
Imepata uhuru na
bondia wa Kitanzania kuingia ulingoni kupigania mkanda
lakini pia mbali na hivyo kuwa na promotion ya kwanza kufanya hilo jambo kwa udhatiti kabisa. Umeelewa?
Okay. Swali langu lilikuwa linakuja kwamba kwa kuwa ni mkanda ambao wewe unakuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kugombania tangu nchi yetu imepata uhuru. Hiki ni kitu kikubwa sana. Tutarajie kuona Mwakinyo akitoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiweka fiti zaidi.
Ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo.
Okay.
Yaani Mzee Garigo anajua tayari nina visa zangu mimi za karibia 5 hivi. Kwamba mimi nikishakuwa nimeingia top zile za kwa challenge mabingwa, manake najua niende nikakae camp wapi. Kwa sababu lengo ni kuipeleka mbali boxing na sio kama hivyo ambavyo inafahamika kwenye vichwa vya watu kwamba ngumi bora kupigana, watu wapigane tu tujue nani kanyonya vizuri kwa mama yake. Haiko hivyo.
Lengo ni kuipeleka mbali. Unajua Hakimi anacheka kule, unajua anasikiza madini kule.
Kuipeleka mbali boxing.
Umeona hapa.
Kwa sababu leo tunamzungumzia Diamond kwenye mziki.
Ndio.
Watu wote wanaweza kuimba. Mimi mwenyewe pia mwanamuziki nikiamua. Lakini sasa kafika mbali kwa sababu gani?
Bwana wewe, bwana wewe.
Muziki wake kaupeleka mbali.
Level nyingine.
Yani akisimama kule wakina Rick Ross wanasema Tanzania huyo.
Huyu Mtanzania.
Na mimi natamani siku moja nisimame mimi au mwingine sema huyu Mtanzania anaiwakilisha boxing. Sio wote tu tunapigana tu kwa sababu kwamba hizi ni ngumi basi haniwezi, naomba tuonyeshane nani kanyonya vizuri, sio sawa.
Tutarajie yale mabalaa ambayo uliyafanya pale Uingereza, achana na hili pambano lako la pili, lile la kwanza ambalo liliamsha dunia na nadhani pengine hata ilifanya pia watu wengi zaidi waweze kufahamu.
Kwa sababu nime qualify kupigana hiyo title, maana yake ni kwamba sheria za hii mikanda inayochezwa mingine yote uliwahi kuisikia ni kwamba watu wakiwa wanapigana wanakuja hapa hapa kwenye chama chetu cha ngumi, anatolewa referee, anatolewa jaji, baadaye inakuwa kapendelewa, sijui jaji fulani kaongwa na nini. Tofauti ya mkanda tunaopigana, maana yake anakuja rais wa mkanda siku hiyo, na anakuja referee na anakuja jaji mmoja. Maana yake atakayeshinda ameshinda haki kabisa.
Kwa pigano lako litakuwa na wasimamizi wa kutoka nje ya nchi.
Yes. Yaani rais wa hicho chama lazima awepo, ambapo ukishinda ukivishwa ule mkanda mwisho wa pambano anapiga picha anatuma makao makuu kwamba bingwa wetu mpya ni huyu.
Kwa nature ya huo mkanda ulivyo.
Kwa hiyo wale wanaposti kwenye peji zao kwamba tuna bingwa wetu mpya sasa hivi wa uzito fulani kutoka Tanzania fulani fulani.
Ndio huyu hapa.
Kwa hiyo mashirikisho yote ya ngumi duniani yanajua kwamba sasa Mwakinyo ni official katika mkanda fulani.
Hapo.
Kitu ambacho kwangu mimi naona fahari sana kama mchezaji. Cha pili, wale wenye mkanda sheria yao ngumu ni kwamba wanataka bingwa wao lazima awe kama kapoteza mechi zisizidi 5.
Zisizidi 5.
5, kama umepoteza mapambano sizidi 5 tangu umeanza kupigana. Kitu ambacho maboksa waliokuwepo top Tanzania wote wamepoteza mapambano kuanzia 10 kuendelea.
Wana disqualify.
Yani kwamba hawana vigezo vya kupigana. Sasa nafikiri kupitia hii mimi nikifanikisha, pengine na maboksa wetu wachanga wenye rekodi nzuri wanaweza kupata mwanzo mzuri wa kufanya, lakini pia jamaa wa promotion wakiona imeenda vizuri event, maanake wanaweza kupata nguvu ya kushika maboksa wengine ambao wataona kama wana future.
Najua tutakuja kupata muda mzuri zaidi wa kuongea na Mwakinyo baada ya kumtambua mpinzani wake.
Ni kweli kabisa, kweli.
Lakini
Ukishamjua mpinzani wako ndio utakavyojipanga.
Ndio nakuwa na
Hayo ni mahojiano yaliyofanywa na bondia Hassan Mwakinyo katika kituo cha Wasafi FM chini ya mtangazaji Maulid Baraka wa Kitenge. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay.
Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, za kupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni wasiliana sisi au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Wasiliana sisi pia kupitia katika email ambayo unaiona katika skrini yako pia, na sisi tutaweza kuwasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Pia unaweza kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kama unapenda tunachokifanya kupitia katika namba ambayo pia unaiona katika skrini yako hapo.
Na atajitambulisha mwenyewe hapa.
Ya, mimi naitwa Karigo Godson Karigo.
Ndio.
Ni mratibu katika promotion inaitwa PAF Promotion. Sisi ni waandaaji wa mapambano ya ngumi na karibuni tumeandaa pambano na limefana sana, na sasa tunaandaa pambano la HassanMwakinyo, pambano la kutisha kabisa, pambano ambalo litachukua karibu nadhani Afrika yote itatikisika kwa pambano hilo.
Ndio. Jamani,
Hata duniani huko
Afrika lazima itikisike na dunia.
kuna pambano linakuja, Afrika itasimama na dunia.
na dunia. Na dunia.
Bana.
Tumeambatana na CEO wa PAF Promotion, anaitwa Fadhili Maogola, yeye ndo CEO wetu.
Puff Promotion. Ndio. Ndio. Bwana Fadhili, karibu bwana.
Kwa hiyo shughuli
Hapa ndo Wasafi bwana.
Asante sana.
zote.
Asante sana baba.
Kwa hiyo tuko na bondia champion huyu.
Ehe. Sasa bana wewe.
Nadhani unapoongea habari za ngumi ya Tanzania,
Huyu bondia bwana wewe. Huyu sio msema maneno maneno. Unajua kuna mpiga maneno na bondia. Huyu ni bondia bwana.
huyu bondia.
Hana maneno mengi, ni ngumi tu dimbani pale. Bwana karibu bwana Mwakinyo bwana.
Asante sana.
Mwakinyo, unajua watu wamekumisi muda mrefu, unajua hujateremka kwenye ulingo.
Asante sana. Ndio. Ni kweli.
Sasa tumeambiwa hapa ili pambano linakuja ni kubwa, litashtua ulimwengu. Maana Afrika na dunia maana ni ulimwengu.
Ni ulimwengu.
Sasa hatujajua mpinzani kashafahamika.
Kwa sababu ni pambano la mkanda, wapinzani wanaletwa na huo mkanda unaogombaniwa chama.
Ndio. Ni
Kwa hiyo wao ndo watatuambia mpinzani nani. Mpaka sasa hivi hawajatuambia. Kwa hiyo kwa sababu bondia yuko tayari kwa mpinzani yoyote. So unajua mwanajeshi hachagui pori.
Achagui. Na unajua ukisikia pambano la kule Kenya wanaita pambano la kuania mshipi. Yaani mshipi unajua Basi anakuja mtu sawa sawa.
Mshike. Lazima aje kwa sababu wanaoshikilia mshipi huwa sio watu wa kawaida kawaida.
Wanaoshikilia mtu anayotetea na anakuja kuuania wenyewe huo mshipi.
Maana mimi siwezi nikakubali kirahisi rahisi kama ninaushikilia huu mshipi afu akaja mtu akauchukua kirahisi rahisi. Sasa inabidi ujipange.
Bwana.
Mwakinyo amejipanga?
Umejipanga?
Kama washabiki wanavyofahamu kwamba mimi ni mpiganaji ambaye kuna aina ya maisha na ndoto ambayo naziota tofauti na ambazo ziko kwenye vichwa vya watu wengine.
Ndio. Sawa.
Na ukiangalia ile pambano, nimekuwa hii nafasi nikiomba kama miaka 6 au 7 iliyopita ya kutamani kupigana mkanda huo, lakini nikawa sija qualify vigezo vyovyote na hawanioni kama naweza.
Ndio.
Kwa hiyo siku za karibuni hapa ndio wamenipa hiyo nafasi ya kwamba naweza kupigana kuwania huo mkanda, lakini tunasubiri mpinzani kwa sababu federation inayohusika na ule mkanda wao ndo wanaangalia mtu gani mwenye sifa anaweza kupigana na wewe. Haiwi tu bora upigane kwa sababu unataka kupigana.
Ndio.
Kwa kuwa ni jambo ninalo tayari nalo na naamini binadamu wote ni sawa tu. Kwa hivyo sioni kama kuna changamoto ya kusema sipigani kwa sababu sijui napigana na nani.
Ndio.
Kila mtu kanyonya kwa mamake.
Kwa faida tu ya
Kwani? Champion ndio.
champion. Kwa faida tu ya mwanamichezo ambaye anatusikiliza hivi sasa,
Ndio.
Na
huu ni mkanda gani?
Nenda kwa
inaitwa WBO, World Boxing Organization, ambayo kimsingi
Unaitwaje?
dunia huo bwana.
haujawahi kuchezwa hapa tangu tupate uhuru.
Kwa unaingia katika rekodi ya kugombania huo.
Ya kufanya WBO. Na
WBO huyo bwana wewe. World, lakini lazima utangulize neno world.
World, mshipi wa dunia.
Mshipi wa dunia. Toka tupate uhuru nchi 61 ile.
haijawahi.
Tutarajie hili pigano litakuwa linachezwa lini, Karigo? Na bondia wetu najua atakuwa amepata taarifa mapema sana, iweze kumpa nafasi ya kujiandaa zaidi.
Tunakusudia sisi tunaamini tutapewa taarifa kutoka kwenye hiyo federation ya WBO, na nawaahidi kwamba Wasafi Media watakuwa wa kwanza kujua. Yaani tutakuja kutangaza hapa kwamba mpinzani
Hapa hapa hapa. Bwana sasa mpinzani wa Mwakinyo huyu.
Huyo hapa.
fulani, na ikiwezekana tutamtangaza Wasafi, lakini tutamleta physically. Yaani tutafanya kitu tofauti na watu wa promotion nyingine wanavyofanya, kwamba mnaletewa jina tu na picha. Sisi tutamleta physical.
Yaani hawa pafu inaonekana wameingia kwa kasi katika
Wako
Tutamleta na
masomo.
vizuri.
tutamuonyesha kwenye media na ataongea kwamba kaja kupigana
Ataongea bwana, nimekuja hapa mimi nimekuja kupigana Mwakinyo.
na Mwakinyo.
Sio kama ile mapromoter wengine wanakuletea bondia siku moja siku mbili kabla. Huyu atakuja hapa atafanya kwanza media tour ile.
Media tour.
Azungumza na vyombo vya habari huko na huko.
Litakuwa la tofauti kidogo, sio ile jabu inatoa damu afu akipanda ulingoni unapiga makofi.
Bwana wewe, bwana wewe.
Ni mkanda mkubwa, na kama ambavyo unasema kwamba itakuwa ndio mara ya kwanza tangu nchi yetu imepata uhuru
Kubwa.
Imepata uhuru.
bondia wa Kitanzania kuingia ulingoni kupigania mkanda huu.
Lakini pia mbali na hivyo kuwa na promotion ya kwanza kufanya hilo jambo kwa udhatiti kabisa. Umeelewa?
Okay. Swali langu lilikuwa linakuja kwamba kwa kuwa ni mkanda ambao wewe unakuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kugombania tangu nchi yetu imepata uhuru.
Naam.
Hiki ni kitu kikubwa sana. Tutarajie kuona Mwakinyo akitoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiweka fiti zaidi.
Ndio lengo. Ndio lengo, ndio lengo, ndio lengo, ndio lengo.
Okay.
Yaani Mzee Karigo anajua tayari nina visa zangu mimi za karibia 5 hivi. Kwamba mimi nikishakuwa nimeingia top zile za kwa challenge mabingwa, manake najua niende nikakae camp wapi. Kwa sababu lengo ni kuipeleka mbali boxing na sio kama hivyo ambavyo inafahamika kwenye vichwa vya watu kwamba ngumi bora kupigana, watu wapigane tu tujue nani kanyonya vizuri kwa mamake. Haiko hivyo.
Lengo ni kuipeleka mbali. Unajua kimya na cheka kule, unajua anasikiza madini kule.
Kuipeleka mbali boxing.
Sijamuona hapa.
Kwa sababu leo tunamzungumzia Diamond kwenye mziki.
Ndio.
Watu wote wanaweza kuimba. Mimi mwenyewe pia mwanamuziki, mke wangu. Lakini sasa kafika mbali kwa sababu gani?
Bwana wewe, bwana wewe.
Mziki wake kaupeleka mbali.
Level nyingine.
Yani akisimama kule wakina Rick Ross wanasema Tanzania huyu.
Huyu Mtanzania.
Na mimi natamani siku moja nisimame mimi au mwingine sema huyu Mtanzania anaiwakilisha boxing. Sio wote tu tunapigana tu kwa sababu kwamba hizi ni ngumi basi haniwezi, noma tuonyeshane nani kanyonya vizuri, sio sawa.
Hapana. Tutarajie yale mabalaa ambayo uliyafanya pale Uingereza, achana na hili pambano lako la pili, lile la kwanza ambalo liliamsha dunia na nadhani pengine hata ilifanya pia watu wengi zaidi waweze kufahamu.
Kwa Sababu nime qualify kupigana hiyo title, maana yake ni kwamba sheria za hii mikanda inayochezwa mingine yote uliwahi kuisikia ni kwamba watu wakiwa wanapigana wanakuja hapa hapa kwenye chama chetu cha ngumi, anatolewa referee, anatolewa jaji, baadaye inakuwa kapendelewa, sijui jaji fulani kaongwa na nini. Tofauti ya mkanda tunaopigana, maana yake anakuja rais wa mkanda siku hiyo, na anakuja referee na anakuja jaji mmoja. Maana yake atakayeshinda ameshinda haki kabisa.
Kwa pigano lako litakuwa na wasimamizi wa kutoka nje ya nchi.
Yes. Yaani rais wa hicho chama lazima awepo, ambapo ukishinda ukivishwa ule mkanda mwisho wa pambano, anapiga picha anatuma makao makuu kwamba bingwa wetu mpya ni huyu.
Kwa nature ya huo mkanda ulivyo.
Kwa hiyo wale wanaposti kwenye peji zao kwamba tuna bingwa wetu mpya sasa hivi wa uzito fulani kutoka Tanzania fulani fulani.
Ni huyu hapa.
Kwa hiyo mashirikisho yote ya ngumi duniani yanajua kwamba sasa Mwakinyo ni official katika mkanda fulani.
Huo hapo.
Kitu ambacho kwangu mimi naona fahari sana kama mchezaji. Cha pili, wale wenye mkanda sheria yao ngumu ni kwamba wanataka bingwa wao lazima awe kama kapoteza mechi zisizidi 5.
Zisizidi 5.
5. Kama umepoteza mapambano sizidi 5 tangu umeanza kupigana. Kitu ambacho maboksa waliokuwepo top Tanzania wote wamepoteza mapambano kuanzia 10 kuendelea.
Wana disqualify.
Yani kwamba hawana vigezo vya kupigana. Sasa nafikiri kupitia hii mimi nikifanikisha, pengine na maboksa wetu wachanga wenye rekodi nzuri wanaweza kupata mwanzo mzuri wa kufanya, lakini pia jamaa wa promotion wakiona imeenda vizuri event, maana wanaweza kupata nguvu ya kushika maboksa wengine ambao wataona kama wana future.
Najua tutakuja kupata muda mzuri zaidi wa kuongea na Mwakinyo baada ya kumtambua mpinzani wake.
Ni kweli kabisa.
Lakini
Ukishamjua mpinzani wako ndio
Ndio nakuwa na
sawa, tunarudi.
utakavyojipanga kwamba
Unajua juzi, unajua mimi nimeona pambano moja hapa juzi, nikaona hapa kina nani hao, mbona wameingia kwa kasi katika masumbwi?
Pafu ni kampuni mpya ambayo imeanza juzi, nadhani umeona kitu tofauti, na sasa hivi tunataka tulete mabadiliko kwenye tasnia ya ngumi.
Ndio.
Nadhani jambo la kwanza limepita vizuri, hili litakuwa zuri zaidi, yaani watu wategemee kuona vitu vizuri zaidi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo Pafu watafanya kitu kikubwa sana.
Na nyingine ni kwamba PAF ni kampuni ambayo ofisi zake ziko jengo la Sky City Mall opposite na Mlimani City pale.
Ndio.
Tumeweka ofisi sehemu ambayo inaeleweka yenye anwani maalum watu wajue, kwa sababu watu wengine walikuwa wanafanya hizi kazi za promotion, wanafanya mambo ya ubabaishaji, ofisi haijulikani, iko kwenye briefcase, unaona, na vitu kama hivyo.
Ni kweli, ni kweli. Unatembea na mkoba bwana, mkoba ndio ofisi.
Watu wanasainishwa kwenye magari.
Ofisi zetu ziko ghorofa ya 4, jengo la Sky City Mall, na watu wengi wananifahamu mimi kwenye soka na wanajua kwamba mimi kwa kweli ni mbishi, sikubali kushindwa.
Ndio. Ndio.
Na huku nawaahidi kwamba
Na sina shughuli ndogo.
Kuna promoter mmoja nishafanya naye kazi, mimi sijui hata anapokaa ni wapi.
Unajua huyu Mwakinyo bwana.
Yaani kila tukiachana ananiambia anaingia ghetto, kumbe ni njia ile anachukua pikipiki mpaka. Na maajabu boda boda wake pia hajui anapokaa anakaa wapi.
Unajua Mwakinyo huyo promoter alikuwa hii story alishanibaga siku nyingi. Anasema huyo promoter alikuwa akienda, kumbe ule mtaa ule unatokea nyuma.
Unatokea nyuma.
Yaani anaingia, kumbe yeye alikuwa anajua kama anaingia katika ile nyumba. Kumbe ule ni uchochoro.
Kumbe anatokea.
Aliingia anatokea mtaa pili, akatiza achukua na boda boda.
Watu wanasainishwa kwenye magari Maulidi. Huwezi amini, watu wanasainishwa kwenye magari
Ni
Siku moja tunaongea kwenye simu na promoter, kilikuwa ni conference call, sawa?
au baa. Mtu anasainishwa baa.
Ndio.
Katikati ya simu tutasikia sijui baba nani, jana ilikuwa zamu yako umeme. Anasema nikasema, jamaa vipi?
Mwakinyo bwana wewe, bwana wewe. Mwakinyo.
Mbona akikaa anatuambia?
Ukasema hapa ngumi zipo kweli hapa?
Mbona anatuambia anaenda mjengoni tena?
Kwa hiyo tu
Eti zamu yako umeme. Yaani wapangaji wenzie.
Umeme. Ukishaona hivyo ujue unapata picha halisi
Hamna jambo.
Bwana, hao ni wapangaji wenzie.
kwamba uko na mtu wa namna gani.
Wajua bwana, leo ni zamu yako. Sasa huyu Mwakinyo alikuwa amedanganywa, anambia bwana wewe, mimi na mjengo wangu bwana, mimi ndio promoter, mimi bwana.
Mimi mtamu.
Kumbe jamaa anapitia tu hapo chapu huko mtaa wa pili huko anatokea huko.
Hii sasa unajua alijisahau ile simu wakati inaita nini, akabonyeza sehemu ya nani, sehemu ya speaker.
Yeah.
Hii watu bwana wewe uko wapi bwana, zamu yako leo umeme.
Zamu yako umeme leo.
Hii naona sijui wamechanganya hawa, watakuwa wamechanganya nini.
Mwakinyo bwana.
Ilikuwa hatari sana.
Kwa hiyo bwana, imefika wakati PAF wamekuja kuleta mapinduzi makubwa na wamejitambulisha hapa, wamesema bwana ofisi zao ziko pale Sky City pale karibu na
Ndio. Makubwa sana. Siko Sky City pale. Mlimani.
Ghorofa ya 4.
ghorofa ya 4. Na sasa hivi mmeanza kufanya kazi na mabondia wangapi?
Sasa hivi tuna Hasani.
Hasani.
Tunamzungumzia Hasani sasa hivi.
Hasani. Na vipi lile pambano la mwisho mlolifanya?
Limeenda vizuri, tunashukuru Mungu, liko vizuri.
Na si kweli bwana Hasani, mimi sijasikia malalamiko, sijasikia sijui nani hajalipwa, sijasikia nini.
Malalamiko yalikuwepo, lakini tu ninataka kuweka sawa kwa sababu hao maboksa walikuwa wanalalamika na wao wana washabiki zao na wana watu wao karibu.
Ndio.
Wajua duniani kote ukiwa unapigana pambano ambalo haujapewa na matchmaker, umepewa na promotion, lazima promotion ikulipe kwenye akaunti, lazima chini na kila mtu akapewa haki yake. Lakini nimeona imekaa Kiswahili sana, yani tunaishusha heshima
Ulikuwa ni utaratibu tu.
Ya boxing.
ya ngumi kwa sababu maboksa wenyewe sisi ambao tunapewa nafasi hatujui nini tunahitajika kufanya.
Mwakinyo, labda tunaenda kumalizia.
Ndio.
Hali ya masumbu unaionaje kwa sasa katika nchi yetu, ukiwa kama bondia na ni muda mrefu kidogo hatujakuona ukipanda ulingoni?
Ndio.
Sipendi kupigana mara kwa mara kama kuna sababu za msingi za mimi kupigana. Ndio maana nilikuwa nimevuta muda mrefu ili kuhakikisha kama
Kama hakuna sababu za msingi, sio unapanda hapa. Bondia hapandi pandi.
Lakini hii ilikuwa ina madhara yake pia kwa kiasi fulani, kwa sababu
Bondia sio kama soka bwana.
hii sio ni
kutokupigana kwake, samahani Mwakinyo, kutokupigana kwake kwa muda mrefu kulikuwa ilitokea time ni kama walikushusha kwenye rank kwa sababu haukuwa umepigana.
kushushwa kwenye renki ni vitu vya kawaida. Nafikiri ni kwa sababu watu hawajui sana kuhusiana na boxing. Ndio maana ukiwa umeshuka renki maana yake wanajua kama haujui au vipi. Kushuka renki ni kama kuwepo na wasanii alafu wenzao wawe wanatoa hit song, wao hawatoi, maana yake wanaotoa watakuwa wanasikika sana. Sasa unawekwa kwenye renki ikiwa unastahili pale kupigana mara kwa mara. Ikiwa upigani, maana yake inabidi uwapishe wanaopigana, lakini haimaanishi chochote. Ni kama kupanda na kushuka kwa viwango vya dola, so ndio maana ya box rank, lakini haimaanishi chochote.
Okay.
Yeah.
Okay,
Unasikia bwana?
Na pia chengine labda nifungue masikio washabiki.
tuje kwenye swali hilo nililokuuliza.
Tangu ngumi zimeanza za Tanzania na watu wameanza kunijua, kupanda renki na kushuka anazungumziwa Mwakinyo tu. Kuna maboksa wangapi Tanzania?
Sasa ukishaona hivyo kwamba wewe ni star Mwakinyo, na
Wengi wengi.
Asante sana.
usijisikie vibaya watu wakihoji kitu chochote kuhusu wewe.
Sijisikii vibaya, sijisikii vibaya. Nilikuwa nataka nisikie tu
Mwakinyo
Yani leo Manchester United ikipepesuka katika Premier League ya England inaweza ikasemwa sana kuliko Watford.
kutoka kwenu.
Kwa hiyo Mwakinyo
Leo asubuhi
Nilikuwa nataka nisikie tu kama
ukisemwa sana
basi.
mimi najijua ni moyo wa taifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisikie tu.
Unaona Mwakinyo, leo asubuhi nimeamka mimi na posti yangu moja nimeposti. Tena mtu mmoja anambia hebu msomee na hiyo Mwakinyo aisikie.
Ndio.
Anasema mmoja kati ya waja wema aliwahi kusema, katu usimchukie mtu anayekuonea wivu, bali heshimu wivu uliomo ndani yake, maana wivu wake ni kukiri tu kwamba wewe ni bora kuliko yeye.
Naam.
Kweli, kweli.
Sadaka.
Wewe wivu ule unaona niona
Sadaka.
Kweli kabisa.
wanakiri huyu Mwakinyo bwana, huyu
Ndio.
Sadaka.
Ni uthibitisho ule.
hatumwezi bwana.
Maneno hayo mazito sana.
Yaani wewe ni bora.
Kwa hiyo wewe Mwakinyo usijisikie vibaya. Why mimi nisemwe mimi?
Waswahili walirahisisha wakasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Basi.
Kama huna matunda upigwi mawe.
Mimi mti wako ukiwa hamna.
Mwakinyo naye huwaga anawapiga mkwara sana.
Hamna anayetaka kula majani kama hamna matunda ya kupiga jiwe lolote.
Wewe mimi majani ya kazi gani bwana? Mwakinyo vipi bwana?
Nilikuuliza swali hapa kuhusiana na hali ya masumbwi hapa.
Ndio.
Wewe unaionaje?
Hali ya masumbwi bwana sio nzuri, sio nzuri,
Tunaenda vizuri? Inakuridhisha?
Ndio.
sio nzuri. Na mimi kama mchezaji ambaye nimetembea baadhi ya sehemu hainiridhishi kwa vile viwango vinavyohitajika, lakini si haba, kwa sababu ndo kama hivi tunapata makampuni ambao wamejisajili na wana dhamira kunyanyua boxing, manake pengine tunaenda vizuri, lakini pia ni watu wanahitaji support, wanahitaji nguvu ili wasikate tamaa.
Kuungwa mkono.
Umeona bana?
Kweli bwana, na ndio maana mimi nilivyosikia tu nikawaita hapa.
Kwa hiyo
Tuwape support.
tuwape support, watu wawasikie, watu wawajue, wawekeze nguvu ili kuweza kusaidia maboxers wengine, kwa sababu Ulaya kote huko hamna mapromota mmoja mmoja, ni promotion kama wanavyofanya hao, maana yake ni kampuni.
Ndio.
Ni kwamba ikitokea amekufa CEO, bahati mbaya ni mitihani ya Mungu, lakini kampuni ipo itafanya kazi na itakulipa.
Ndio.
Sio sawa na huku umefanya kazi na Jay Msangi, bahati mbaya Mungu ameaga dunia, ina maana na hela yako na wewe imeaga, umeona? Kwa hiyo ni watu wanatakiwa
Fanya kazi na taasisi.
Na kampuni.
waungwe mkono, wapewe support ili wawe na nguvu ya kufanya hii kwa muda mrefu.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu niliwahi kusikia kipindi fulani kwamba Mwakinyo kama anafikiria hivi Kwenda kuwekeza ngumi zake nje ya nchi kule apigane, yaani yeye aishi Ulaya tu awe anapigana, akitokea mapigano basi akiwa anakuja kupigana anakuja kutokea Ulaya, kwa sababu huko anaona kama haridhishwi na baadhi ya mambo.
Kimsingi ni siridhishwi kweli, lakini kama nitakwenda Europe au Amerika au popote ni kwa ajili.
Uliwahi kuwa na wazo hilo?
Tunarudi hapo Mwakinyo.